Yako kwenye hii umeisoma vizuri sana Mheshimiwa Waziri, mwanzo mpaka mwisho. Sasa wewe umefuta 10 za Mbalawa, wewe umefuta 10 za Bashungwa, sasa wewe umefuta zote na hakuna kitu. Sasa Mheshimiwa Waziri, nataka katika wind up yako hapa utuambie sisi watu wa Igunga, je, wewe utatupa 10 au wewe umefuta zote? Kwamba umefuta za Mbalawa, umefuta na za Bashungwa na wewe kazi hapo imesimama. Mheshimiwa Waziri, tunataka majibu. Utakapokuja kuenda hapo usisahau, vinginevyo tutashika shilingi hapo kwamba zile kilomita 109 za ujenzi wa barabara ya lami Choma Mkinga, Choma Ziba mpaka Puge kule kwa Mheshimiwa Kigwangalla, unatupa 10 au unatupa 20 au unatupa zote 109, Mheshimiwa Waziri. Lakini pia utambue Mheshimiwa Waziri, mmeshafanya usanifu, mmetangaza kazi, mmepata mkandarasi, mkatuambia sasa imebaki kazi ya kusaini. Sasa kama kazi ya kusaini tulitegemea kwenye hii bajeti yako utuambie fedha za utekelezaji wa barabara hiyo ni hizi hapa. Sasa manake yule mkandarasi mliokuwa mnazungumza naye kupatana bei, ina maana mmefuta au imekuwaje, au zoezi hilo la kusaini limeishia wapi? Lakini pia Mheshimiwa Spika, huyu mkandarasi ambaye mlikuwa mmempatia kazi na ambapo tuliambiwa sisi wananchi tutasaini mwezi wa kwanza, Mheshimiwa Waziri Mkuu akaja mwezi wa tatu pale Igunga na Manonga, lakini pia akaenda kwa Kigwangalla akasema kazi iliyobakia ni kusaini, kazi ya ujenzi wa barabara ianze. Sasa mkandarasi anasubiri tusaini, leo ni miezi 6 hatujasaini. Leo tunataka tushike, sijui tushike shilingi Mheshimiwa Waziri, manake kwa utaratibu huu sisi wananchi hawezi kutuelewa. Mheshimiwa Waziri Mkuu anategemewa katika taifa hili awaambie wananchi wa Manonga, awaambie, awahakikishie watu wa Igunga, aende na Nzega akawahakikishie watu wa Nzega na watu wa Puge kwamba tunachonga barabara hii na tunaiamini serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan inafanya kazi na fedha inatoa. Tunaomba tupate na sisi fedha. Najua Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba anatakiwa naye atupe fedha. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, na kumalizia, nakushukuru sana, mimi naunga mkono hoja.
Kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante sana kunipa nafasi ya kuchangia.
Mheshimiwa Abdallah Chaurembo atafuatiwa na Mheshimiwa Isa Jumanne Mtemvu. Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, kwanza ni kushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi, lakini la pili ni mshukuru sana rais wetu mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya. Lakini la tatu ni washukuru mawaziri wote waliohudumu katika wizara hii katika kipindi hiki cha miaka 5. Kwa kweli katika kipindi chote hiki cha miaka 5 mawaziri wote waliopitia wizara hii wamenipa ushirikiano mkubwa sana, ninawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, mimi katika jimbo langu la Mbagala sina deni na wizara hii. Barabara zangu zinazoshughulikiwa na wizara hii ni barabara mbili, barabara inayotoka Kokoto kwenda Kongowe Mwandege. Mheshimiwa Rais amelipa fidia ambayo ilikuwa shida yetu kubwa ya bilioni 16 na milioni 800. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini isitoshe, barabara hii sasa ina mkandarasi na ameshaweka kempi ya kuanza kujenga. Tunatarajia muda wote kuanzia sasa ujenzi utaanza. Lakini pia niwashukuru, nilikuwa muda mrefu napigia kelele barabara ya kutoka Mbande Kisewe mpaka Msongora. Barabara ile imepata mkandarasi na anaendelea na kazi. Lakini Mheshimiwa Waziri, hapa ndio kwenye tatizo. Mkandarasi yule sijui anataka tumfanye nini. Tunazo taarifa ameshapewa malipo yake, lakini kazi haziendelei. Kwa nini? Leo hii amekwenda kutusababishia matatizo makubwa sana kwa watu wa mtaa wa Kisewe. Maji yote ambayo yamekusanyika barabarani kutokana na kurundika vifusi yanatiririka sasa hivi kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, utakumbuka umefanya ziara katika barabara ile na tulikubaliana mpaka mwezi wa 3 barabara hiyo imeisha. Hebu tuombe sana huyu mkandarasi mzungumze naye. Wengine tukianza kuzungumza hapa na tukianza kumwachia Mwenyezi Mungu mambo haya, Huyu mkandarasi atakuja kupata matatizo maishani mwake. Tunakuomba sana Mheshimiwa Waziri, unatufahamu sisi wengine makarama yetu, mwambie huyu mkandarasi akasafishe vifusi vyake, aweke lami, amalize kazi. Wananchi wa Kisee wanaathirika na ile barabara kwa sababu maji yote yanaenda katika mitaa ya watu. Mheshimiwa Waziri, nimalizie kwa kukuomba, hebu fikirieni hii barabara inayotoka sasa Rangi Tatu kuja mpaka Mbande. Barabara inayo lami, lakini barabara imezidiwa sana. Population ya Mbagala imekuwa kubwa mno, kwa hiyo tunahitaji barabara hii muiweke katika mchakato wa kuweza kuipanua na hatimaye iweze kuwa barabara ya njia 4 au njia 6, na ili mwendokasi sasa uweze kufika hadi Pugu. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja. Asante sana na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Mheshimiwa Issa Jumanne Mtemvu atafuatiwa na Mheshimiwa Godfrey Kasekenya Msongwe. Mtoa hoja ajiandae.
Nakushukuru.